Neno lako ni taa ya miguu yangu na ni mwangaza wa njia zangu kila siku ninapotembea na popote ninapo.
Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, hii ni Okoa FM Radio 106.3 inayotangaza kutoka mjini Morogoro, Tanzania, katika kipindi cha neno la Mungu kinachoitwa Taa ya Miguu. Kipindi hiki huratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sanga Sanga, Morogoro, Tanzania. Tunakuwa hewani mara tatu kwa wiki, Ijumaa na Jumatatu saa 3 mpaka saa 4 asubuhi, na marudio yake siku hizo hizo saa 4 mpaka saa 5 za usiku. Na pia tunakuwa hewani siku za Jumamosi katika somo la marudio saa 3 mpaka saa 4 asubuhi. Masomo haya ya Taa ya Miguu unaweza ukatukuta pia mtandaoni. Katika Facebook, ukurasa wetu wa Facebook na YouTube tunajulikana kama Taa ya Miguu, na katika Instagram tunajulikana kama World Goshen Ministries. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, World Goshen Ministries haifanyi tu huduma ya kuratibu vipindi vya Taa ya Miguu, lakini pia tuko katika huduma magerezani kwa yatima na wajane. Kwa habari ya yatima, tunafungua kituo kabisa cha kuwalea watoto yatima ambacho tunatarajia kitaanza kufanya kazi Julai 2022. Magerezani tunahudumu mahitaji ya kiroho na ya kimwili, kwa maana ya kwamba Biblia takatifu na tenzi za rohoni na mahitaji mengine kama mablanketi, magodoro, mashuka, kanda mbili, sabuni za mche, mafuta ya ngozi yasiyokuwa na manukato, taulo za kike na vitu vingine vingi. Kama unahitaji kushirikiana nasi katika huduma hizi, wasiliana nasi kwa namba 0717272722. Narudia namba kwa wewe unayetaka kuungana na World Goshen Ministries kwa huduma ya yatima, wajane na walioko magerezani. Wasiliana nasi kwa 0717272722. Tutakupa maelekezo namna unavyoweza ukashiriki. Kwa mfano, kwa habari ya Biblia, tafadhali usinunue Biblia tu ukaleta. Ziko Biblia maalum ambazo bei yake ni shilingi 25,000 za Kitanzania. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kutukabidhi pesa ambazo zinaenda sawasawa na idadi ya Biblia unayokusudia kutoa. Sasa hivi gereza la Mtego wa Simba Morogoro lina uhitaji wa kanda mbili pea 150. Hizo ni takriban dazan 13. Wahi hiyo baraka. Sikia nikwambie msikilizaji. Dazan moja ya kanda mbili, kwa maana kwamba pea 12 katika bei ya jumla ni shilingi 19,000 tu. Mimi naamini leo nikimaliza kipindi simu zitakuwa zikifululiza, watu wanagombania kupeleka nini kanda mbili kule kwenye gereza la Mtego wa Simba. Wewe unachelewaje baraka ya kumhudumia Yesu? Hutaki siku ile Yesu akwambie ingia rahani mwangu, maana nilikuwa gerezani Mtego wa Simba uliniletea kanda mbili. We huoni kwamba itakuwa faraja kubwa kwako? Utawaachia watu wengine baraka mpaka lini? Na tangazo unalisikia eh? Magodoro ni yale magodoro madogo ya futi 2.5 kwa 6. Sabuni unashindwa hata mche wa sabuni. Shujaa msalaba ainuliwe. Kwa hiyo utapiga hiyo namba, utaelekezwa namna ya kushiriki katika huduma ya makundi hayo matatu: magereza, yatima na wajane. Shujaa msalaba ainuliwe. Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, tunakuwa na ibada mara mbili kwa wiki.
Siku za Jumatano ibada ni saa 10 kamili mpaka saa 12 jioni. Siku za Jumapili ni saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana. Katika siku hizo tunajifunza neno la Mungu, tunajibu maswali ya kibiblia, tunatoa ushauri wa kiroho na kutoa mwongozo wa namna ya kujisimamia katika maombi. Ninarudia, Jumatano ni saa 10 mpaka saa 12 jioni. Jumapili ni saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana. Kama hujui namna ya kufika Mispa, wasiliana kwa namba kwa kupiga, usitume ujumbe wa maandishi, piga namba 0784 769 223. Unahitaji kuelekezwa namna ya kufika Mispa, piga simu namba 0784 769 223. Utaelekezwa. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Tunaposema ibada inaanza saa 10 au inaanza saa 4, maana yake inaanza saa 10 na inaanza saa 4, sio na dakika nga. Mungu anaanza kuhudumia saa 10 kamili kwa Jumatano. Mungu anaanza kuhudumia saa 4 kamili kwa Jumapili. Maana yake ni nini? Ufike kabla ya huo muda ili uwahi zile baraka za kuanza na Mungu. Shujaa msalaba ainuliwe. Unaweza usielewe, lakini unapitwa na vitu vingi sana unapoingia ibadani umechelewa. Shujaa msalaba ainuliwe. Tuombe. Mamlaka, enzi na utukufu tunakurudishia wewe mwenyewe, maana umestahili. Mungu pekee, Yahwe, El Rohi Elohim, mzee wa siku, Eli Shaddai, El Elyon, Eli Adonai, Jehova Shama. O, una sifa nyingi, pokea sifa na utukufu. Asante kwa wakati huu ambapo Mungu imekupendeza tuketi miguuni pako, utulishe, utunyweshe kutoka kwenye madhabahu yako ya dhahabu neno la uzima, katika jina la Yesu Kristo, amina. Mpendwa msikilizaji, Taa ya Miguu kwa neema tena iko hewani leo, ikiwa ni sehemu ya pili ya somo linalosema tofautisha kati ya Pasaka na kufufuka kwa Yesu. Kukuletea kipindi hiki ni mwinjilisti Godfrey Bakuza akiwa ni msimamizi wa kipindi. Nyuma ya kamera yetu tunaye Engineer Rogers Ngatale na utakayesafiri naye hewani naitwa Sabina Geleja. Karibu tusikilize na tujifunze na tujue ukweli kuhusu Pasaka na kuhusu kufufuka kwa Yesu. Leo ni sehemu ya pili. Ni muhimu sana ukiishi ukiwa unaijua hiyo tofauti, na somo hili limekuja kwa wakati, maana tumekaribia siku ambazo tunakabiliwa na hiyo sherehe. Sasa ni muhimu ukajua kwa usahihi wake kinachosherehekewa ni kitu gani, kinachopaswa kusherehekewa ni kitu gani. Maana tumeona wakuu wa dini kwa karne na karne mpaka leo wamepotosha watu kwa kuwaaminisha watu kwamba tutakachosherehekea siku chache zijazo ni Pasaka, na wanasema Pasaka ni kufufuka kwa Yesu, lakini kimaandiko matakatifu sio hivyo. Kwa hiyo somo hili linakusaidia wewe, linanisaidia mimi kuweka tofauti ambayo iko dhahiri kabisa katika maandiko. Iko tofauti kati ya Pasaka na kufufuka kwa Yesu. Haya matukio mawili sio sawasawa, sio sawasawa. They are not one and the same thing. No, ni vitu viwili tofauti, ni matukio mawili tofauti. Lakini kama nilivyosema, tumekuwa tukiaminishwa kwamba Pasaka manake ni kufufuka kwa Yesu. Taa ya Miguu imewekwa kulifundisha, kulihubiri neno katika usahihi wake kama lilivyo katika maandiko matakatifu.
Shujaa msalaba ainuliwe. Hatutatumia mapokeo kuleta tofauti kati ya Pasaka na kufufuka kwa Yesu. Tunatumia neno la Mungu. Tutasoma kwenye Biblia. Katika sehemu ya kwanza ya somo tulisoma kwenye Biblia, tukaanza kuiona ile tofauti na tukasema Pasaka maana yake kupita juu ya, yaani hiyo ni Kiswahili. Kiingereza pass over, Kiebrania Pesach, ikimaanisha ni tukio la kupita juu ya, yani kuna mtu alipita juu ya, ikiwa na maana Mungu mwenyewe katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 12 anaeleza kwamba atapita juu ya nyumba ambamo ataona damu kwenye milango, kwenye miimo miwili na vizingiti vya juu. Nyumba ambazo milango yake ilikuwa na alama hiyo ya damu, atapita juu yake. He shall pass over, hataingia ndani. Lakini nyumba ambazo hazikuwa na hiyo alama ya damu, angeingia ndani, na aliingia ndani na kuua wazaliwa wa kwanza wa mwanadamu na mnyama. Akasema kwenye hiyo Kutoka 12:12, hiyo ni Pasaka ya Bwana. Kwa neno Pasaka tulikubaliana katika Biblia kwamba linatamkwa kwa mara ya kwanza na kinywa cha Mungu mwenyewe katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 11. Ndio neno linatamkwa pale kwa mara ya kwanza, Pasaka. Kwa hiyo Pasaka haiwezi kuwa nini? Kufufuka kwa Yesu. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Tuliona kwamba kufufuka kwa Yesu ni tukio linatokea katika Agano Jipya, lakini kwa habari ya Pasaka ilisha kuwepo katika Agano la Kale mapema kwenye kitabu cha Kutoka. Shujaa msalaba ainuliwe. Haya, leo katika sehemu ya pili tunaanza na maandiko katika Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ya 22 mstari wa 7. Imeandikwa, ikafika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu ambayo ilipasa kuchinja Pasaka. Halo, umenisikia? Ikafika sikukuu ya mikate, Luka 22:7, isiyotiwa chachu ambayo ilipasa kuchinja Pasaka. Kwa hiyo Biblia inaposema kuchinja Pasaka ina maana gani? Kuchinja kufufuka kwa Yesu? Doesn't make sense. Inayopasa kuchinja Pasaka. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba Pasaka, maana nyingine ya Pasaka ukiacha ile kupita juu, Pasaka ni kondoo, kondoo anayechinjwa kwa ajili ya hiyo sikukuu. Yule kondoo mwenyewe anaitwa Pasaka. Haleluya. Tusome kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 21. Kutoka 12 mstari wa 21. Biblia inatuambia nini? Mstari wa 21. Hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuwaambia, nendeni mkajitwalie wana kondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkamchinje Pasaka. Halo? Mkamchinje Pasaka. Yaani yule kondoo anayechinjwa kwa ajili ya sikukuu, Sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Kondoo yule anayochinjwa anaitwa Pasaka. Haleluya. Ukienda Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo Nyakati wa Pili sura ya 35. Unaona hayo maandiko yote ni Agano la Kale. Nyakati wa Pili sura ya 35 Mstari wa 11 tutasoma na wa 13. Wakachinja Pasaka. Halo? Wakachinja Pasaka. Maanake Pasaka ni kondoo anayetumika, anayechinjwa kwa ajili ya sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Yule kondoo anaitwa Pasaka. Kwa hiyo wakachinja Pasaka, nao makuhani wakamimina damu waliopokea mikononi mwao, Walawi wakachuna. Mstari wa 13, wakaioka moto Pasaka kama ilivyo sheria. Kwa hiyo Pasaka ni kondoo. Pasaka ni kondoo anayechinjwa kwa ajili ya hiyo sikukuu ambayo ni kumbukumbu ya Bwana kupita juu ya milango iliyotiwa damu ya mwana kondoo. Wakaioka moto Pasaka kama ilivyo sheria, wakatokosa matoleo matakatifu vyunguni na masufuriani na makaangoni, wakawachukulia upesi wana wa watu wote. Shujaa msalaba inuliwe. Kwa hiyo somo letu linaendelea kufafanua na kuhalalisha tofauti kati ya Pasaka na kufufuka kwa Yesu. Umepotoshwa maisha yako yote kuamini kwamba Pasaka maana yake ni kufufuka kwa Yesu au Pasaka ni sawasawa na tukio la kufufuka kwa Yesu. Biblia hapa inatuambia sio sahihi. Shujaa msalaba inuliwe. Unaona tunaendelea na ule mstari wa Luka 22:7. Nianze kuusoma tangu mwanzo tena. Ikafika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu ambayo ilipasa kuchinja Pasaka. Tumeshaona kumbe Pasaka ni kitu kinachinjwa, ni kondoo. Okay? Akawatuma Petro na Yohana. Anayewatuma Petro na Yohana ni nani? Ni Master, ni Yesu Kristo. Imefika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu iliyopasa kuchinja Pasaka. Kwa hiyo Yesu akawatuma Petro na Yohana akisema, tuko sasa kwenye mstari wa 8 wa Luka 22. Nendeni mkatuandalie Pasaka tupate kuila. Ehe. Halo. Yesu anawaambia Petro na Yohana, nendeni mkatuandalie Pasaka tupate kuila. Kwa hiyo hapa anasemaje? Nendeni mkaandae kufufuka kwangu. Wewe nakuuliza wewe hapo unayeamini kuwa Pasaka ni kufufuka kwa Yesu. Haleluya. Nendeni mkatuandalie Pasaka tupate kuila. Mtamwambia mwenye nyumba, mwalimu akuambia, kiwapi chumba cha wageni nipate kula Pasaka humo pamoja na wanafunzi wangu? Mstari wa 13. Wakaenda wakaona kama alivyowaambia, wakaiandaa Pasaka. Kwa waliandaa nini? Kufufuka kwa Yesu. Na kuuliza wewe na huyo kiongozi wako wa dini mnaodanganyana kwamba kufufuka kwa Yesu ni sawasawa na Pasaka au maana yake ni Pasaka. Na kuuliza wewe hapo. Wewe nakuuliza. Yesu hapa anawatuma wakaandae Pasaka. Luka 22 mstari wa 14 na wa 15. Hata saa ilipofika aliketi chakulani, yeye na wale mitume pamoja naye. Akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii kabla ya kuteswa kwangu. Halo? Pigia mstari hayo maneno, weka highlighter, andika kwa herufi kubwa, andika kwa fonti kubwa kabisa. Hayo maneno Yesu anasema, nimetamani sana kuila Pasaka hii kabla ya kuteswa kwangu. Sasa Pasaka inakuwaje sawasawa na kufufuka kwa Yesu?
Ikiwa Yesu hapa anasema alikuwa ametamani sana kuila ile Pasaka ya mwaka ule kabla ya nini? Ya kuteswa kwake. Kwa hiyo Yesu alikula Pasaka ya mwaka ule, ikaisha, sherehe za Pasaka zikaisha za mwaka ule, ndipo akakamatwa, akashitakiwa, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akafufuka. Baada ya kuwa amekula Pasaka ya mwaka ule. Na anatuambia Pasaka ya mwaka ule alikuwa akiisubiri kwa hamu sana. Ha? Wakina Rogers watakwambia alikuwa na usongo nayo Pasaka ya mwaka ule, maana alijua yanayoenda kutokea. Akasema kwanza ni ile Pasaka, kwanza nisherehekee Pasaka ndio ni uendee msalaba. Sasa leo inakuwaje wakuu wa dini wanatuaminisha kwamba Pasaka ni sawasawa na kufufuka kwa Yesu? Inakuwaje? Upotoshaji huu tutaponaje? Mamilioni mabilioni ya watu wanapotoshwa dunia nzima. Dini inapotosha, kanisa linapotosha watu. Watu waamini na wanaaminishwa na wameamini kwamba ukisikia Pasaka ni kufufuka kwa Yesu. Lakini Yesu alikula Pasaka ya mwaka ule. Ndipo utaratibu mzima wa kumkamata na nini mpaka anazikwa, anafufuka. Pasaka alishaila. Na alishasema alitamani kuila Pasaka ya mwaka ule kabla ya kuteswa kwake. Shujaa msalaba ainuliwe. Kwa hiyo mpaka hapo unaona na unajua, hata kama we ni mgumu kiasi gani, kwa ufafanuzi huu wa kimaandiko huwezi ukaendelea kupotosha watu kwamba Pasaka maana yake kufufuka kwa Yesu au kufufuka kwa Yesu ndio Pasaka. Sio sahihi. Tuache kupotosha watu, tutatoa hesabu. Wakuu wa dini waache kupotosha watu. Hamjachelewa bado. Mbona Taa ya Miguu leo inafundisha ukweli? Hamjachelewa. Anzeni kuwaambia watu kwamba jamani, Pasaka sio kufufuka kwa Yesu na kufufuka kwa Yesu sio Pasaka. Maandiko yapo. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Pasaka ni tukio la ukombozi wa wana wa Israeli kutoka utumwani Misri. Pasaka ya kwanza ilikuwa ni pale ambapo Mungu alipita juu ya nyumba zilizokuwa na damu kule Misri za Waebrania, wasipatwe na nini, mapigo ya kufiwa na wazaliwa wa kwanza, na ndio ikawa siku ya kuondoka utumwani. Kwa hiyo Pasaka ni siku ya ukombozi wa wana wa Israeli kutoka utumwani. Ila wakati huo huo tunaona kwamba kondoo aliyetumika anaitwa Pasaka. Na baada ya hapo Mungu aliagiza kwamba waendelee kufanya kumbukumbu ya ile Pasaka, yani kumbukumbu ya siku waliotoka utumwani Misri, kwa kuendelea kuchinja mwana kondoo. Na yule mwana kondoo ameendelea kujulikana kwa jina la Pasaka. Haleluya. Tunathibitisha katika Agano la Kale kwamba Pasaka si tukio la Agano Jipya. Kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ya 23 mstari wa 21 mpaka wa 23. Wafalme wa Pili sura ya 23 kuanzia mstari wa 21 mpaka wa 23. Imeandikwa, naye mfalme akawaamuru watu wote akasema, mfanyieni Bwana Mungu wenu Pasaka kama ilivyoandikwa katika kitabu hiki cha Agano. Mstari wa 22, Wafalme wa Pili sura ya 23 mstari wa 22. Hakika yake haikufanyika Pasaka kama hiyo tangu zamani za waamuzi waliowaamua Israeli, wala katika zamani za wafalme wa Israeli, wala za wafalme wa Yuda, bali katika mwaka Wa 18 wa mfalme Yosia ilifanyika Pasaka hii kwa Bwana ndani ya Yerusalemu. Nikuulize, mfalme Yosia alitawala lini? Agano la Kale. Na anarekodiwa kuwa ni mfalme ambaye katika wafalme wote waliowahi kupita katika Israeli na Yuda, Pasaka aliyoifanya, aliyoiandaa mfalme Yosia, tunasema ilivunja rekodi. Hapakuwahi tena kutokea mfalme aliyeweza kuandaa Pasaka ikafana kama hiyo. Lakini pia ukisoma Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 35 mstari, ukisoma mstari wa kwanza na wa 18 na wa 19. Agano la Kale linazungumzia Pasaka. Maandiko yako mengi sana kwenye Agano la Kale, lakini tunachagua machache kwa sababu muda hauturuhusu. Ndio maana ninakwambia ukitaka kufaidi masomo ya Taa ya Miguu, uwe rafiki na Biblia, uwe msomaji wa maandiko matakatifu. Somo letu la leo ni sehemu ya pili ya tofautisha kati ya Pasaka na kufufuka kwa Yesu. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 35 mstari wa kwanza. Naye Yosia akamfanyia Bwana Pasaka huko Yerusalemu. Wakachinja Pasaka siku ya 14 ya mwezi wa kwanza. Hapa tunaona maana mbili za Pasaka katika mstari mmoja wa Biblia. Maana ya kwanza ni sherehe, ni sikukuu. Okay, sio sherehe, sikukuu. Kwamba naye Yosia akamfanyia Bwana Pasaka huko Yerusalemu. Hapo Pasaka inasimama mahala pa nini? Sikukuu. Wakachinja Pasaka siku ya 14 ya mwezi wa kwanza. Maana yake ya Pasaka hapa ni nini? Ni kondoo. Yule mwanakondoo aliyetumika kwenye sikukuu ya Pasaka aliitwa yeye mwenyewe ni Pasaka. Haleluya. Na ilikuwa siku gani alipochinjwa? Siku ya 14 ya mwezi wa kwanza. Na ndivyo tulivyojifunza katika sehemu ya kwanza ya hili somo kwamba Pasaka ya kwanza ambayo Bwana aliifanya kule Misri. Ukumbuke Pasaka ya kwanza ilisherehekewa Misri. Ilifanyika siku ya 14 ya mwezi wa kwanza wa kalenda ya Kiyahudi. Mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiyahudi unaitwa mwezi wa Abibu. Kwa hiyo siku ya 14, na ile siku ya 14 ndipo ilikuwa siku ambayo siku ya 14 ya mwezi wa Abibu ndio ilikuwa siku wana wa Israeli walipoondoka utumwani. Ndio maana Mungu akawaagiza kwamba hii iwe ni kumbukumbu ya kudumu vizazi vyote. Inapofika siku ya 14 ya mwezi wa Abibu, yani mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiyahudi, wana wa Israeli lazima wa nini? Wachinje Pasaka. Haleluya. Shujaa msalaba inuliwe. Shujaa msalaba inuliwe. Tunaendelea kusoma na kuthibitisha katika Biblia kwamba Pasaka ni tofauti na nini? Na kufufuka kwa Yesu. Tunapoangalia maandiko katika Mambo ya Nyakati wa Pili, hiyo hiyo sura ya 35 mstari wa 21, naye mfalme akawaamuru watu wote akasema, mfanyieni, tuishasoma hii lakini ngoja turudie, mfanyieni Bwana Mungu wenu Pasaka kama ilivyoandikwa katika kitabu hiki cha Agano. Hakika yake haikufanyika Pasaka kama hiyo tangu zamani za waamuzi wafalme wa Yuda, bali katika mwaka wa 18 wa mfalme Yosia ilifanyika Pasaka hii kwa Bwana ndani ya Yerusalemu. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 35 mstari wa 17 mpaka wa 19. Wana wa Israeli waliokuwapo wakafanya Pasaka Wakati ule. Si unasikia? Lakini msikilizaji, wakafanya Pasaka. Kwa hiyo walifanya kufufuka kwa Yesu kwenye Agano la Kale. Wakafanya Pasaka wakati ule na sikukuu ya mikate isiyochachwa muda wa siku 7. Wala haikufanyika Pasaka ile katika Israeli tangu siku za nabii Samueli, kama ile Yosia aliyoifanya. Shujaa msalaba ainuliwe. Tunapoenda katika kitabu cha Joshua, Joshua sura ya 5, Joshua sura ya 5 mstari wa 10 mpaka wa 12. Basi wana wa Israeli wakapanga hema zao huko Gilgal, nao wakala sikukuu ya Pasaka siku ya 14 ya mwezi jioni, katika nchi tambarare za Yeriko. Halo, wana wa Israeli wakati sasa wanaelekea kwenye nchi ya ahadi, wamefika mahali sasa panaitwa wapi? Gilgal, kando kando au katika nchi tambarare za Yeriko. Wakala Pasaka ya mwaka ule ilipotimia siku ya 14 ya mwezi, kwa maana ya kwamba ule msafara wa wana wa Israeli ulifika katika nchi tambarare za Yeriko muda mwafaka kabisa na nini? Sikukuu ya Pasaka. Wakaila Pasaka kama ambavyo Bwana aliagiza, lazima iwe ni siku ya 14 ya mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiyahudi, siku ya 14 ya mwezi wa Abibu. Na wao ndio wanajikuta wamepanga hema wapi? Gilgal. Wakala nini? Sikukuu ya Pasaka. Mstari wa 11 Yoshua 5. Nao wakala katika mazao ya nchi siku ya pili ya kuiandama hiyo sikukuu ya Pasaka, mikate isiyotiwa chachu na bisi siku hiyo hiyo. Mstari wa 12, ndipo ile mana ikakoma siku ya pili yake, baada ya wao kuyala hayo mazao ya nchi, na hao wana wa Israeli hawakuwa na mana tena. Shujaa msalaba inuliwe. Yaani wana wa Israeli kuanzia siku wanaondoka Misri, miaka ile 40 wanatembea kuelekea nchi ya ahadi. Ilipofika mwezi wa Abibu, ilipofika mwezi wa kwanza siku ya 14, walihakikisha wanafanya sikukuu ya Pasaka. Wanakula mikate isiyotiwa chachu kwa muda wa siku 7. Wanamchinja Pasaka. Tumesema Pasaka pia ni kondoo anayetumika katika sikukuu ya Pasaka. Shujaa msalaba inuliwe. Hii Pasaka walioila wana wa Israeli wakiwa wamepiga hema wapi? Gilgal, kwenye nchi tambarare za Yeriko, ikawa ndiyo Pasaka iliyoweka alama kubwa katika historia yao, kwa maana ya kwamba baada ya kuila Pasaka hii miguu yao ilikuwa inaenda kukanyaga wapi? Kwenye nchi ya ahadi. Haleluya! Na kwa kuwa sasa wanaenda kukanyaga nchi ya ahadi, mana ikakoma. Kwa hiyo Pasaka waliosherehekea wana wa Israeli wakati wakiwa wamekaribia Yeriko ilikuwa ni Pasaka ambayo pia ilikuwa inaashiria mwisho wa kuokota mana, kwa sababu mana ilikuwa ni chakula cha kuwasaidia wao kule jangwani. Lakini sasa wameshafika kwenye nchi ya ahadi, lazima wafanye kazi wapate chakula. Wanaenda kugawiwa nchi, wanaenda kupata mgao wa ardhi, watalima ardhi, watapata chakula chao, watafuga huko kwenye ardhi wanazogawiwa. Wewe soma kitabu cha Joshua mpaka kuendelea, jinsi ambavyo Mungu alimwambia Joshua awagawie wana wa Israeli ardhi. Shujaa msalaba inuliwe. Kwa ile Pasaka walioila mwaka ule ambao ndio wamemaliza kutembea jangwani, sasa wanakabiliana na nini? Kuingia nchi ya ahadi. Ni Pasaka ambayo iliweka alama mwisho wa kuokota mana. Mungu akawa ameacha kuonyeshea mana, kwa sababu sasa wanaingia kwenye nchi walioahidiwa. Wanatakiwa nini? Wajitafutie chakula kwa ardhi ambayo wanagawiwa. Shujaa msalaba inuliwe. Pasaka. Mpaka hapo uhitaji tena kupigiwa madebe kuambiwa Pasaka ni tofauti na kufuka kwa Yesu. Tunaona wana wa Israeli waliendelea kusherehekea sikukuu ya Pasaka kuanzia ile ya kwanza Bwana alipopita juu ya milango yao, waliendelea kila mwaka, na hivi ninavyoongea wanaendelea. Wao hawasherehekei kufuka kwa Yesu, wanasherehekea Pasaka, siku ya ukombozi wao. Shujaa msalaba inuliwe. Na isitoshe tumeona kwenye Luka 22 kwamba Yesu mwenyewe alisema alitamani kuila Pasaka ya mwaka ule kabla ya kuteswa kwake. Kwa Yesu alizaliwa katika mwili huu akakuta Pasaka inaendelea. Ikifika mwezi wa kwanza ambao ni mwezi wa Abibu, siku ya 14, Pasaka iliendelea, walikula mikate isiyotiwa chachu kwa muda wa siku 7. Kwa hiyo Yesu aliendelea kusherehekea Pasaka aliyoikuta duniani katika nyama na damu. Ila kwa Pasaka ya mwaka ule moyo wake ukawa umetamani sana aile kabla ya kuteswa kwake. Na ukirudi katika maandiko mahali fulani huko huko kwenye Injili ya Luka, utakuta Biblia inatuambia kwamba Mafarisayo na waandishi na wakuu wa dini waliogopa kumkamata Yesu kwa kipindi ambacho kilikuwa kinaelekea sikukuu ya Pasaka. Wakaona wacha kwanza Pasaka ipite ndio wafanye shughuli yao ya kumkamata Master. Lakini kwa upande mwingine Master na yeye alikuwa na tamanio lake kwamba hii Pasaka aile kwanza ndipo ateswe. Sasa wewe unaniambiaje na mkuu wako wa dini? Kwa nini mnatudanganya kwamba Pasaka ni sawasawa na kufufuka kwa Yesu? Shujaa msalaba inuliwe. Ukitaka kusoma habari za Pasaka katika Agano la Kale na kupa maandiko, Nyakati wa Pili sura ya 30 mstari wa kwanza, wa pili, wa 17 na wa 18. Nyakati wa Pili, narudia, sura ya 30 mstari wa kwanza, wa pili, wa 17 na wa 18. Pia unaweza ukasoma Nyakati wa Pili sura ya 35 mstari wa 7 mpaka wa 13 na mstari wa 16 mpaka wa 18. Utakaposoma hayo maandiko, kama Biblia yako ina reference, utakuta wanakujulisha na maandiko mengine katika Agano la Kale ambako Pasaka inatajwa. Sio tu inatajwa, inasherehekewa. Yesu akaja katika mwili akawa anasherehekea Pasaka. Shujaa msalaba inuliwe. Kwa hiyo Pasaka kwa kifupi ina maana zifuatazo. Namba 1, ni tukio la Bwana kupita juu ya nyumba ambazo milango yake ilikuwa imepakwa damu kwenye miimo miwili na vizingiti vya juu usiku ule wa kukumbukwa na wana wa Israeli kule Misri. Hiyo unaikuta katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 11 na wa 12. Ni tukio la Bwana kupita juu ya nyumba ambazo milango yake ilikuwa imepakwa damu Kwenye miimo miwili na vizingiti vya juu, usiku ule wa kukumbukwa na wana wa Israeli kule Misri. Maana ya pili ya Pasaka ni sikukuu katika kalenda ya Kiyahudi ambayo Mungu aliwaamuru waisherehekee vizazi vyote katika mwezi wa kwanza, yani mwezi wa Abibu, siku ya 14 wakati wa jioni. Unapata hiyo katika Mambo ya Walawi sura ya 23 mstari wa 5. Maana ya tatu ya Pasaka ni mwana kondoo anayechinjwa siku hiyo. Unaweza ukasoma kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 21, Kumbukumbu la Torati sura ya 16 mstari wa 2, wa 5 na wa 6, na Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 35 mstari wa kwanza, wa 11 na wa 13. Kwa hiyo maana ya tatu ya Pasaka, mwana kondoo anayechinjwa siku hiyo wakati wa machweo ya jua, sawasawa na muda ule ambao wana wa Israeli waliondoka Misri. Yaani hawakurupuki tu kwamba leo siku ya 14 mwezi wa Abibu, lete mwana kondoo. Lazima yule mwana kondoo achinjwe kwa nyakati, majira yale yale ya jioni ambapo waliondoka Misri. Wana wa Israeli walianza safari jioni kutoka Misri. Kwa ndipo wakati anapochinjwa huyu Pasaka, kuashiria nini? Ukombozi. Pasaka ni ukombozi. Maana ya nne ambayo tumeshaizungumzia, Pasaka ni siku ya ukombozi wa wana wa Israeli kutoka kwenye utumwa wa Farao. Maana ya tano ya Pasaka, nafikiri hapo ndio watu wengi wamejikanganya kwenye hii maana ya tano. Maana ya tano ya Pasaka tunasema hivi: kwa kuwa Pasaka ni mwana kondoo ambaye alichinjwa jioni, kisha damu yake kutumika kama silaha ya ukombozi wa watu kutoka kwenye utumwa, ndipo Yesu Kristo anafananishwa na kondoo huyo na kuitwa Pasaka. Haleluya! Kwa unapokuta neno Pasaka kwenye maandiko ya Agano Jipya likawa limeandikwa kwa P kubwa, huko kote niliko kusomea huko Pasaka imeandikwa kwa P ndogo, lakini ukiingia kwenye Agano Jipya sasa utakutana na Pasaka imeandikwa kwa P kubwa. Hapo inamaanisha Yesu Kristo. Pasaka ni Yesu Kristo inapoandikwa na P kubwa. Lakini Pasaka sio kufufuka kwa Yesu, kwa sababu Yesu mwenyewe ni Pasaka, kwa maana kwamba analinganishwa na kondoo aliyochinjwa, analinganishwa na kondoo aliyechinjwa na damu yake kutumika kwa ukombozi wa wanadamu, kama ambavyo yule Pasaka kule Misri damu yake ilipopakwa kwenye miimo ya milango ya nyumba za wana wa Israeli usiku ule, jioni ile, waliweza kukombolewa kutoka kwenye utumwa wa Farao. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Wakorinto wa kwanza, tuko kwenye maana ya Pasaka, na sasa tuko kwenye maana ya kwamba Pasaka inatumika pia kumtaja Yesu Kristo. Yesu Kristo anaitwa Pasaka pale ambapo Pasaka inaandikwa kwa herufi kubwa, kwa sababu anafananishwa na analinganishwa na mwana kondoo aliyechinjwa na damu yake kutumika kwa ajili ya ukombozi. Wakorinto wa kwanza Sura ya 5 mstari wa 7, Paulo anatuambiaje? Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu, P kubwa, Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Haleluya! Yesu Kristo mwenyewe ni Pasaka, ni jina lake, ni sifa yake, kwa sababu ametolewa kama mwanakondoo aliyechinjwa. Na Paulo anasema kwa maana Pasaka wetu, sio Pasaka yetu, Pasaka wetu, yani kondoo wetu wa ukombozi amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yani Kristo. Katika Kiingereza Yesu Kristo kama Pasaka wetu anaitwa Passover Lamb. Passover Lamb. Lamb ni mwana kondoo. Unapoenda Ufunuo sura ya 5 mstari wa 6, Yohana anaona nini? Ufunuo 5 mstari wa 6. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa. Huyu ni Yesu Kristo. Shujaa msalaba inuliwe. Kwa Yesu Kristo mwenyewe ni mwanakondoo wa Pasaka, lakini Yesu Kristo mwenyewe ni Pasaka, kwa maana ya kwamba ni mwana kondoo aliyechinjwa na damu yake ikatumika kwa ajili ya ukombozi wetu. Shujaa msalaba ainuliwe. Kwa hiyo utaona kwamba tofauti iko wazi mno. Pasaka sio kufufuka kwa Yesu, na kufufuka kwa Yesu sio Pasaka, kwa sababu hata hivyo Yesu mwenyewe anaitwa Pasaka, yaani ni kondoo, ni mwana kondoo aliyetolewa kwa ajili ya ukombozi. Damu yake ni kama mwana kondoo aliyechinjwa na damu yake ikafanyaje? Ikaweza kuleta ukombozi. Shujaa msalaba inuliwe. Tutaendelea na somo hili katika sehemu ya tatu, ambapo tutaenda kumwelewa Yesu Kristo kama Pasaka. Yeye mwenyewe ni Pasaka, lakini kufufuka kwake sio Pasaka. Sana sana anayefufuka ni Pasaka, maana ni mwana kondoo aliyechinjwa. Mungu atatuwezesha. Tutaendelea na sehemu ya tatu ya somo hili, kutofautisha kati ya Pasaka na kufufuka kwa Yesu. Leo ilikuwa ni sehemu ya pili ya somo letu. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Kama unaisikia sauti hii na hujampa Yesu maisha yako, hujafanya uamuzi wa kuokoka, hii ndiyo nafasi yako. Fuatisha maneno haya. Sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninakuja kwako, ninatua mizigo ya dhambi iliyonilemea na kunisumbua. Naomba unipumzishe, uniokoe, unisamehe, unirehemu, unipe raha nafsini mwangu, sawasawa na unavyosema katika Mathayo 11:28. Ninaomba Bwana Yesu, kwa damu yako ufute jina langu katika kitabu cha hukumu cha wenye dhambi, na kwa damu yako ninakuomba Yesu uandike jina langu upya katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo wa Mungu.
Ninamkataa shetani sasa na mambo yake yote. Ninakupokea wewe Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naomba unifanye kuwa kiumbe kipya. Ninakushukuru kwa kuniokoa, ninakushukuru kwa kunisamehe, ninakushukuru kwa kunirehemu. Ninapokea msamaha na rehema hizi kuu na wokovu huu usiolinganishwa na chochote. Napokea kwa shukurani. Asante Yesu kwa kuniokoa. Ninaomba umwachilie Roho wako Mtakatifu sasa awe mwalimu wangu na kiongozi wangu katika maisha ninayoyaanza ya wokovu. Ninakushukuru katika jina lako Yesu, amina. Wewe ambaye umefuatisha sala hii kwa kumaanisha, tuma ujumbe wa maandishi katika simu namba 0717 272722. Uliyefuatisha sala hii kwa maana ya kwamba umeamua kuokoka, kumpa Yesu maisha yako, andika ujumbe kwenye namba 0717 272722. Kwenye huo ujumbe eleza mambo matatu: majina yako kama yalivyo katika vitambulisho vyako, useme kwamba umeokoka kwa kufuatisha sala hii. La tatu, utueleze unaishi wapi, na Mungu akubariki. Ujumbe wako ukipungua masharti haya hautazingatiwa. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Tukikuaga kutoka Taa ya Miguu, ni kikosi kizima kutoka madhabahu ya studio za Okoa FM Radio 106.3 iliyokutangazia kutoka mjini Morogoro. Mwinjilisti Godfrey Bakuza anakuaga katika nafasi yake kama msimamizi wa kipindi. Engineer Rogers Ngatale anakuaga tena anakupungia kutoka nyuma ya kamera yake. Na mimi uliyekuwa naye hewani Sabina Gereja. Kwa pamoja tunasema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Ayo, yo, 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 yo. Ayo. Farao kasimama mbele ya Musa, akamuuliza Musa, huyo Mungu wenu ni nani? Farao akamwambia Musa, we Musa, Mungu wenu mimi simujui. Moyo wa Farao ulikuwa mgumu sana kumuelewa Mungu, Mungu wa mbinguni. Moyo wa Farao ulikuwa mgumu sana kumuamini Mungu, Mungu wa mbinguni. Mungu kamupiga Farao kwa mapigo 10 ili Farao amujue Mungu. Mungu kamupiga Farao kwa mapigo 10 ili Farao amujue Mungu. Pigo la kwanza maji yakawa damu. Pigo la pili vyura mji mzima. Pigo la tatu vumbi likawa chawa. Pigo la nne inzi mji mzima. Pigo la tano magonjwa kwa wanyama wote. Farao amujue Mungu. Pigo la sita majipu kwa watu wote. Pigo la saba radi na mvua ya mawe. Pigo la nane nzige mji mzima. Pigo la tisa giza kwa siku 3. Pigo la 10 wazaliwa wa kwanza wakafa, mpaka wale wa Farao. Hapo najifunza kumbe Mungu anapigana na adui zetu mama. Hapo najifunza kumbe Mungu anapigana na watesi wetu. Oh, adui zako
Watapigwa na Mungu,
hao adui zako mama,
Watapigwa na Mungu.
Wanaokuendea kwa waganga, waliokupiga vita wewe,
Watapigwa na Mungu. Watapigwa na Mungu.
waliosema laana juu yako, Oh, watapigwa na Mungu.
Watapigwa na Mungu. Watapigwa na Mungu.
Oh, watapigwa na Mungu.
Watapigwa na Mungu.
Mungu anafanya vitu, Mungu anafanya vitu. Oh. Wapo watu wanapigana nawe, ndugu yangu, usihangaike nao. Wapo watu wanakupiga vita, mama yangu we, usihangaike nao. Wapo watu wanakuendea kwa waganga, usihangaike nao. Wamesema maneno ya laana juu yako we, mama yangu, usihangaike nao. Mwambie Mungu apigane nao, mwambie Mungu apigane nao. Goliati aliwatukana wana wa Israeli pamoja na Mungu wao. Goliati aliwatukana wana wa Israeli pamoja na Mungu wao. Ghadhabu ya Mungu ikashuka ndani ya Daudi. Ghadhabu ya Mungu ikawaka ndani ya Daudi. Mawe matano laini yalitosha kabisa kumupiga Goliati. Mawe matano laini yalitosha kabisa kumupiga Goliati. Walio kinyume na wewe mama yangu watapigwa na Mungu. Wanaokuwazia mabaya watapigwa na Mungu. Wanaokusema vibaya watapigwa na Mungu. Watapigwa na Mungu. Oh, adui zako
Watapigwa na Mungu.
hao adui zako mama,
Watapigwa na Mungu.
wanaokupangia mabaya wewe,
Watapigwa na Mungu.
wanaokuendea kwa waganga, waliokupiga vita wewe,
Watapigwa na Mungu. Watapigwa na Mungu.
waliosema laana juu yako,
Watapigwa na Mungu.
Oh, watapigwa na Mungu.
Watapigwa na Mungu.
Oh, watapigwa na Mungu.
Watapigwa na Mungu.
Atakaye kulani atapigwa na Mungu. Atakaye kulani atapigwa na Mungu. Atakaye kubariki atabarikiwa tu. Atakaye kubariki atabarikiwa tu. Maana Mungu ni adui wa adui zetu. Maana Mungu ni mtesi wa watesi wetu. Maana Mungu ni adui wa adui zetu. Maana Mungu ni mtesi wa watesi wetu. Yeye ni Mungu, ni Mungu mwenye nguvu nyingi. Yeye ni Mungu, hashindwi na lolote. Oh, adui zako
Watapigwa na Mungu.
hao adui zako mama,
Watapigwa na Mungu.
wanaokupangia mabaya wewe,
Watapigwa na Mungu.
wanaokuendea kwa waganga,
Watapigwa na Mungu.
waliokupiga vita wewe,